Karibu katika ulimwengu mwingine tena leo katika historia, ambapo tutaangazia ubunifu wa Apple Lisa, kompyuta ya kwanza ya kibiashara kutoka Apple Inc. Lisa ni kompyuta ya mezani iliyotengenezwa na Apple iliyotolewa siku kama ya leo Januari 19 ya mwaka wa 1983, miaka 39 iliyopita. Hii ni mojawapo ya kompyuta za kwanza kabisa za kibinafsi kuwasilishwa kwa mtumiaji katika mashine inayolenga watumiaji binafsi katika masuala ya biashara. Ukuzaji wa Lisa ulianza mwaka wa 1978 na ilifanyiwa mabadiliko mengi katika kipindi cha maendeleo kabla ya kusafirishwa kwa dola za Marekani 9995 sawa na dola 25,970 mwaka wa 2020, na diski kuu ya megabyte 5 Lisa 10,000 pekee ziliuzwa ndani ya miaka miwili. Macintosh ilipozinduliwa mnamo Januari 1984 ilipita haraka mauzo ya Lisa na zilianza kuongeza idadi ya wafanyakazi wa Lisa kama alivyokuwa amefanya katika kitengo cha Apple II. Muundo mpya wa Lisa hatimaye ulianzishwa ili kushughulikia mapungufu yake, lakini hata baada ya kupunguza bei ya orodha kwa kiasi kikubwa, jukwaa lilishindwa kufikia idadi nzuri ya mauzo ikilinganishwa na Mac ya bei nafuu zaidi. Muundo wa mwisho wa Lisa 210 ulibadilishwa jina na kuwa Macintosh XL na kuwa na mtindo wa hali ya juu katika mfululizo wa Macintosh. Leo katika historia ni miaka 39 ya ubunifu wa Apple Lisa, kompyuta ya kwanza ya kibiashara kutoka Apple Inc. Lisa ni kompyuta ya mezani iliyotengenezwa na Apple na ilitolewa siku kama leo Januari 19 mwaka 1983, miaka 39 iliyopita.